Vipi mheshimiwa?
Safi.
Kama mambo yanasemaje?
Kama kawa kwa kweli. Mambo yanaenda hivyo hivyo bwana.
Hata mimi naona.
Upo?
Nipo na siku kama ya tatu hivi hapa nipo.
Ah?
Kama sio siku tatu basi hata wiki ni sio siku zinaenda kama upepo.
Basi bwana si tupo.
Naona.
Tupo kama ulivyotuacha.
Ndio.
Na mji nadhani unauona kama ulivyouacha. Vile vile tupo tunaishi, tunashukuru Mungu tunaishi hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa baraka zake tunaishi. Japokuwa unazidi kunawili, unazidi kunawili, unazidi kupendeza. Naona sasa hivi mzuzu umekuwa, afu umechongwa sawia kabisa. Bwana mheshimiwa, si tupo huku. Nilikuwa nimetoka zangu hapo, kiwanja kipo vile vile. Si unajua ground hapo, kiwanja cha mpira kile.
Hapo.
Kipo vile vile.
Ndio.
Mipira ndo kama hivyo vijana si unajua tena walililia sana mipira, lakini
Tutawaletea tu wasijali.
hali ya michezo ndo vile vile, lakini ndo hivyo tupo.
Tutarekebisha tu taratibu taratibu.
Eti tunaishi bwana kwa kudra za Mwenyezi Mungu, inshallah bwana tupo. Na kuhusu bwana masuala ya shule haya bwana, watoto bado wanakunya vichakani.
Mimi na wewe tushamaliza.
Wanakunya vichakani ninavyokuambia. Vyoo hamna shuleni. Lakini tunaishi, tupo hivyo hivyo tunaishi. Tutafanyaje sasa? Bwana mheshimiwa.
Tutarekebisha mambo, unajua mambo mazuri hayatakigi haraka na mambo ya pupa yanakuwa sio mazuri. Ndio maana
Sawa. Mimi unadhani nakubishia? Mimi sikubishii bwana. Japokuwa ndo hivyo bwana. Njia sisi unaona. Wewe ulipokuja si umejionea mwenyewe. Mji upo vile vile.
nipo ndo naendelea kuchekicheki mazingira kujua
Bwana, kwenye njia bwana napata tabu. Njia.
Ndio.
Gari inaingia kwa shida. Unaona hapa imepaki, kutoka hapa inachukua miaka. Lakini ndo hivyo tunaishi. Tunaishi bwana, tutafanyaje? Naona umezunguka zunguka sana huku.
Nipo nimezunguka zunguka tu, nipo kwa mguu. Nipo kwa mguu nazunguka tu.
Kwa mguu. Gari inapata shida, gari inapata shida napokuambia. Umekutana na akina mama. Bwana, wakina mama ndo kama hivyo bwana hao.
Ndio najaribu kuongeongea nao hivi. Mambo mazuri unajua yanahitaji haraka. Tutafanya tu mambo makubwa zaidi ya watu wanaofikiri.
Wanazaa njiani hao. Wanazaa njiani hao, lakini ndo hivyo. Tupo bwana, tunaishi nao hivyo hivyo, mama zetu hawa watafanyaje? Wanazaa njiani. Bwana. Na asikwambie mtu mheshimiwa. Mambo ya ota. Unajua ota. Bado tunaenda kule bondeni kule. Maji yale ya kisima. Mabomba bado yapo huko tu. Yapo huko, lakini sisi tupo bwana, tunaishi.
Hilo sasa awamu nyingine tutajaribu kulirekebisha hilo swala na kuliangalia kwa sababu unajua awamu iliyopita kidogo matatizo, magonjwa, janga la taifa hili.
La maji hilo. Mimi unafikiri nakupinga, afu ni muda tangu uondoke. Mimi ni kila muda kweli kweli. Lakini ndo hivyo, hali kama unavyoiona. Miundo mbinu ndo kama hivyo. Mwenyezi Mungu anajalia bwana. Sisi si viumbe vyake bwana. Tutafanyaje? Hebu fikiria tutafanyaje? Tunaishi, tunaishi bwana. Vijana ndo kama hivyo, ajira. Ajira tunapambana tu, tunapambana, tutafanyaje?
Ndio hivyo, tunatakiwa tujiajiri kwanza, lakini ajira zitakuja kwa sababu ndo tupo kwenye, unajua tupo kwenye masuala ya viwanda. Kwa hiyo viwanda vingi vimefunguka, lakini sema kwa mtaani kwetu huku mambo ni bado bado tu.
Mtaani hapa ndo kama hivyo unavyoona.
Kwa hiyo unaweza ukaanza tu na biashara ndogo ndogo, lakini sio mbaya. Yaani mambo yataenda tu vizuri. Mambo mazuri yataki haraka bwana.
Eti.
Mambo mazuri yataenda.
Sawa bwana, sawa, sawa, tutafanyaje? Lakini si ndo umekuja?
Mimi nipo na wiki sasa nipo hapa. Nipo na naangalia angalia.
Tupo bwana, kama ulivyotuacha, tupo. Yani ulivyoondoka, ulivyoacha mazingira ndo vile vile. Hakijabadilika kitu. Kibadilike nini? Nini haswa kitabadilika? Haswa nini hapa? Ndo hivyo bwana, tunaishi. Tangu uondoke, mazingira ndo yapo vile vile, hakijabadilika kitu. Na Mwenyezi Mungu anatulinda.
Hilo nalielewa. Hilo mimi nalielewa kwa sababu sisi wote tumetoka kwenye familia dume na matatizo ni sehemu ya maisha yetu, sawa?
Ni kweli.
Kwa hiyo lakini sio tunaweza tukasapotiana kwa kidogo hiki kitu.
Matatizo tumeumbiwa bwana.
Mheshimiwa.
Na kama vipi baadaye nahisi nitakucheki.
Baadaye.
Tunaweza tukapata moja moto moja baridi hivi, tukapiga story nyingi zaidi.
Sawa.
Unajua kuna baadhi ya vijana ni wapumbavu wanaongeaga bangi, sawa? Lakini kuna vijana wengine wanaongeaga point, sawa? Na wote mkiwa kama nyinyi, mambo unaona yakienda tu.
Ni kweli. Ndio. Fresh.
Kwa hiyo baadaye nitakutafuta, tukae mezani tujadili vitu vingi zaidi.
Hamna shida mheshimiwa.
Tutaongea kila kitu kinaenda, yaani kila kitu kipo kwenye system.
Hamna shida. Hamna shida.
Haya mambo ya barabara nini, vitu vidogo sana. Sema tu bado vinahitaji muda, vinahitaji muda.
Naona vidogo kwako. Eti.
Na kama mkinigia tena fursa, vitu vidogo, maji nini, vitu vidogo sana.
Sawa, tutaangalia.
Nakucheki baadaye, nakucheki baadaye.
Hamna shida.
Sawa? Tutaongea.
Tutafikiriana.
Haina shida.
Mheshimiwa. Kwa hiyo 30,000 yako hii ndio nadhani unaweza ukatushawishi sisi tukakupa nafasi nyingine. Mavi.